Na taarifa ya kuwatua moyo na ni kwamba Dennis Kimweli aliyepigwa risasi kazini mjini Ngong amefariki. Dennis alipigwa risasi akiwa kazini akiwa fundi wa magari eneo la BulBul. Haya yanajiri huku familia kadhaa zikiripoti kukatazwa kufanya upasuaji kwa miili ya jamaa wao iliyo katika chumba cha hifadhi maiti cha Nairobi baada ya kupigwa risasi siku ya maandamano ya Saba Saba. Helena Ura na taarifa hii kwa kina.
Biwi la simanzi lilitanda katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Familia ya marehemu Dennis Kimweli ilipoambiwa ameaga dunia baada ya kupigwa risasi. Dennis mwenye umri wa miaka 24 ambaye alikuwa fundi wa magari alipigwa risasi wakati wa maandamano ya Saba Saba akiwa kazini katika eneo la Ngong.
Vile sasa alisikia huko nje kuna shoot sana, na sisi tukasema twende tufunge gate ndio watu wa maandamano wasiweze kuingia kazini kwetu. Sasa vile tulifika pale kwa gate ndio akashutiwa akaanguka chini.
Alikimbizwa kwa bodaboda hadi hospitali ya BulBul na baadaye kukimbizwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
Nilipigiwa simu na yeye kwa simu yake, lakini niliongea na nasi akiwa Kenyatta. Nikachukua gari nikakuja mpaka Kenyatta. Kufika nikapata ni ukweli amepigwa risasi ya tumbo. Tukaanza process ya vile ataweza kutibiwa. Ilifika hapo kitu saa 2, niliweza kumpeleka theater kitu saa 7.
Familia na marafiki walimtembelea Jumanne na kumpata akiwa na matumaini ya kupona, ila
Akaniambia kwamba tuliweza kumpoteza saa 3:51 jana jioni.
wakati huo huo, hali ya kutoaminika kati ya Wakenya na idara ya polisi inaendelea kuchacha.
As the family, we are requesting tupewe maiti tupeleke Chiromo. Then from there you can come and do the autopsy service at Chiromo because it's also a funeral home. Lakini kile ambacho ameniuliza ni kwamba una demand kupewa maiti kama nani? Na mimi nataka nimjibu kwa kumuuliza Madam DCIO, hii maiti wewe ni yako ama ni ya familia ama ni ya serikali?
Haya yanajiri huku familia tatu zilizowapoteza jamaa zao kutokana na maandamano ya Saba Saba wakizuiwa kuchukua miili yao, huku wanapatholojia pia wakikataa kuzifanyia miili hizo upasuaji. Helen Aura, NTV.